Mustafa, kwa upande wako mchezo tumeushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, unaweza ukasema kwa upande wangu mimi kwa kile ambacho nikaona kama zilikuwa dakika 45 za kwanza ambazo zilikuwa ni mbaya kweli kweli. Approach kwa maana kwamba maamuzi ya upande wa benchi la ufundi na namna ambavyo tuliamua kwenda kucheza mchezo. Hebu nipitishe kwenye kitaalam hapa. Ni kweli kulikuwa na makosa namna ambavyo mwalimu alichagua timu yake icheze hususan dakika 45 za kipindi cha kwanza, ama ilikuwa ni mpango kazi ambao ulikuwa ni bora ambao pengine ulikosa watendaji bora zaidi ndani ya kiwanja kwa kile ambacho ulikishuhudia, kwa maana kwamba wachezaji takriban 8 wa kikosi cha kwanza ambao walikuwa na mlengo wa kuzuia, na wakati tu kwenye mchezo ambao tunacheza dhidi ya Ethiopia nyumbani, tukiwa tunahitaji matokeo ya ushindi.
Ni kweli game approach inatokana na aina ya mpinzani ambaye unaenda kukutana naye, jambo la kwanza.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kujua mpinzani unayekutana naye ni wa mizani gani, ndio utaselect wachezaji wa kwenda kutimiza majukumu. Sina kumbukumbu ama sijui ni namna gani ambavyo pengine tumeweza kuishuhudia Ethiopia michezo mitatu nyuma tukiiona dakika 90 kwa mfano, kuiona kabisa ili mradi uweze kujua hawa ni watu wa namna gani. Nadhani tactically makocha wenyewe watakuwa labda wamepata mikanda, wameona, that's why wakapick ile squad. Lakini jambo la kwanza hilo tayari umeselect. Jambo la pili ambalo kwa asilimia kubwa unakuwa halimuhusu mwalimu ni utekelezaji wa majukumu ndani ya kiwanja katika yale maeneo matatu ama manne. Wakati mara nyingi tunaliondoa eneo la golikipa, lakini ni maeneo manne. Sababu ni kipa, kama ni watu wanne wale wa mabeki, then unakuja kwenye midfield alafu unakuja kwenye eneo la mwisho.
Center back.
Kwa hiyo ni maeneo manne, namna ambavyo wanaweza kutimiza majukumu yao vizuri. Hiyo shida inakuwa sio ya kocha, hiyo inakuwa ya wale watendaji kazi ndani ya kiwanja, ambapo hapo ndo tunarudi nasema Mzize, Kibabage, Jobu, namna ambavyo mmecheza wakina Novatus, utimizaji wenu majukumu tunaureti katika 10 chini ya ngapi kwenye 10.
Yeah.
Hapo sasa ndo ambapo unaweza ukasema mwalimu alikuwa labda na kitu kizuri, lakini wachezaji hawakwenda kufanya kile ambacho wao walipaswa kufanya. Kwa mfano, unaweza ukajiuliza ni kwa nini tupo uwanja wa nyumbani alafu aanze na Zimbwe alafu aanze na Kibabage upande wa juu. Pengine katika mechi tatu labda ambazo amefuatilia Ethiopia, aliona upande wa kushoto ambao ni kwao ni kulia, inawezekana una nguvu kubwa.
Yeah.
Labda kwa nini Kibabage? Kwa sababu Kibabage kiasili ni mlinzi wa kushoto. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake nikiwa na kama upande wao kule ni imara zaidi, maana yake mimi nikiwa na watu wawili ambao ni defensive minded, watapunguza ule uhatari wa wale watu ambao wanataki kwenye ile eneo. Na kama utakuwa uliangalia vizuri, Mwaikenda hakuwa busy sana jana. Upande wa Zimbwe ndio zilikuwa zinapigwa sana pasi. Lakini sasa pia ufanisi wa hayo matendo kwenye majukumu, unaweza ukaona kwa Zimbwe kulikuwa kunapitika, yani space unaziona, japokuwa Kibabage ni mlinzi wa kiasili kwamba imebidi awe karibu na Zimbwe kwenye kufanyaje, kuzuia. Hiyo ndio kitu ambacho niliweza kungamua kwamba pengine aliona upande ule ni imara zaidi, akamweka Kibabage mradi asaidiane na Zimbwe kupunguza ile kasi ya athari kwenye upande ule. Lakini unapunguzaje kasi ya athari? Ndio pale tunarudi kuangalia walipokuwa wanatimiza majukumu, haikuwa bora sana. Lakini pia baada ya dakika 15 za kwanza, kwa mtu ambaye anaangalia katika engo nyingine ya mpira ambayo inahitaji kwamba unaona kabisa hapa mpango, unaona kabisa sasa kwa aina hii 15 hizi naona mchezaji mmoja huyu au wawili kuna shida ya utimizaji wa majukumu. Pale ndio ambapo unafanya nini? Inaitwa interpretation. Una interpret mchezo sasa, wakati unaendelea ndio unafanya interpretation kwamba aha, unangamua, unaandika.
Okay.
Baada ya kuandika sasa unaweza ukaangalia anaendeleaje mchezaji. Sio dhambi kumtoa mchezaji dakika 20 kutokana na nini?
Sawa.
Mazingira ambayo anakuwa anafanya majukumu yake ndani ya kiwanja kutokuwa bora. Kwa hiyo upande ule mimi pia ulinipa doubt kwa sababu sikuona ukubwa huo, na hata kwa bahati mbaya pia hata tulipokuwa tunapora mipira kuipeleka juu, ukiangalia kwenye 1v1 kama mbili ama tatu, Kibabage ilikuwa mhanga wa kupoteza mpira, labda anguke, watu wanachukua mali, wanaanza kutengeneza tena mashambulizi kutokea chini. Kwa hiyo automatically mpango ukawa umefeli. 45 za kwanza unaona kabisa mpango umefeli.
Umefeli.
Lakini sio upande huo tu. Rudi namna ambavyo tunacheza kwenye base ya midfield, ambapo hapo ndo tunasema kwenye kitovu cha timu.
Yeah.
Angalia namna ambavyo unakosa huduma ya kiungo ambaye anaweza akawa kama bori keria.
Kuutoa mpira kwenye boksi la chini kuja katikati kwenda juu. Ukiangalia ni Novatus ambaye mara kadhaa alikuwa anajaribu kutaka kwenda boksi jingine. Lakini ukirudi kwa Himidi, ni pasi moja, mbili, back pass ama sideway pass ambazo kitaalam timu inakuwa iko chini zaidi. Ikiwa chini zaidi, maana yake unampa uhuru mpinzani kukaa akiwa comfortable kwa sababu unacheza kwenye zoni yako. Lakini kwa bahati nzuri pia au kwa bahati mbaya pia, pale ambapo tulipokuwa tunapata mipira kwenda juu, ambapo labda ipigwe pasi kuvunja line ya midfield kwenda juu, bado tulikuwa na changamoto. Unakuta ni mazingira ya watu wanne ambao ni wa Ethiopia dhidi ya watatu ama wawili wa kwetu ambao tunaenda kuwataka. Sasa unafungaje goli katika hizo nyakati kwamba tupo wachache, wenzetu wanaozuia wako wengi.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.